Info Channel. Subscribe now.
Sawa. Una watoto wawili umeniambia, eh? Unaambiwa una umri gani na mama watoto mke unamzungumziaje tangu ulivyopata maradhi mpaka sasa? Maana wengine kuna kuwa na changamoto, pengine wanasema inaweza ikatokea la kutokea, yeye kwako vipi?
Ya, namshukuru Mungu bro, Mungu amenijalia kwanza usiba nimepata mke, ya, sio mke tu, unajua nimepata mke ambaye ni mwenye usiba mwenye moyo wake, kwa sababu kuzungumzia mke wangu mimi unajua ni usiba ni wale wanawake ambao ni usiba wenye roho zile za kibi mkubwa. Ya, na hata ule upande wa wazazi namshukuru Mungu. Ya, wananisamini, wananijali, unajua kwa sababu tayari ushakuwa na changamoto. Ya, mzazi wako lazima aoneshe upendo, unajua. Ya, na nashukuru Mungu nimejaliwa kupata watoto wawili. Ya, mmoja huyu amepatikana 2007, ya, mwingine huyu ndio 2009, 2011 mwezi wa 9. Ina maana ni 2011 sasa hii mimi niko yani ndo nimepata maradhi mwezi wa 3. Ya, mke wangu alikuwa na ujauzito wa miezi 3. Kwa hiyo mtoto unajua ni amezaliwa, yani mtoto ni mimba imekua ile mimi niko kitandani. Amezaliwa ni amekaa, amejifunza kukaa, amesimama ni ametembea ni mpaka sasa hivi yuko shule.
Yaani maisha yako yote ya mwana baba kitandani.
Yani amezaliwa ni mimi, yani mimi niko hapa. So ni amezaliwa ni mimba yake nimekuwa ni mimi, yani niko hapa. Sijui unanielewa ni. Yani niko hapa amezaliwa na mpaka sasa hivi na maana yuko darasa la pili.
Wa kike.
Yani wa kike anaitwa Asha.
Wa kiume, yule wa kwanza ni wa kiume?
Hapa na wa kwanza naye anaitwa Zena.
Yeye yuko wapi?
Wote wako Lindi.
Na huyo mkubwa anafanya nini?
Ya, mkubwa naye yuko shule. Ya, yuko darasa 6 na maana mwakani ndo anaingia la 7. Ya, huyu mdogo ndo yuko la 3, la pili na maana mwakani ndo anaingia la 3.
Watoto wakija hapa wanaongea nini kwa baba?
Da, yani huyu mkubwa unajua anakuwa gani kwanza ni atokagi ndani. Yani akijaga ni hapo ulipokaa kwenye kiti hapo usibo ndo siti yake. Yani ajali jua, ajali joto ndani unajua. Sasa huyu mdogo si ndo bado zinaingia zinatoka yani anaona kama vile ya kawaida. Sasa huyu mkubwa unajua tayari maana mkubwa unajua ya mtoto unajua yuko darasa 6 ya wa 2007 ya mkubwa na anafikiri vitu vingi unajua kama kutoka kwa baba. Sasa ana maswali anatamani aniulize, sasa ataniuliza nini? Basi anabaki tu kama kunifariji unajua. Ya, lakini nachoshukuru Mungu wanangu bado jua ni hawajajua kama mimi mgonjwa, ni bado wanajua mimi ni baba, kwa sababu yani tayari hata kama anaongea na mimi yani bado wananipa zile yani yale yani na mama majukumu yangu ni bado wananibebesha.
Kwa hiyo saa nyingine ile kwamba ile baba anataka kitu fulani, anataka kitu fulani, nini nini nini, story hizi za baba na mtoto hizo wao zimekuwa kwamba wewe ni baba sasa hivi. Pamoja mkubwa anajua ni mgonjwa, kile mtoto yani pengine anaweza sielewe kwamba baba ni mgonjwa kwa nini. Kuna changamoto hiyo inakufili, unaumia saa nyingine.
Yani nakwambia bro, yani wao yani wakiongea na mimi yani wanajua kabisa wewe mgonjwa, lakini tayari wewe ni baba. Kwa hiyo maana kiti chako utakaa kama unaelewa, ni kama vile dadi unajua, yani wewe ni mshua tu, unaumwa sawa, lakini si hatuna kumwambia. Yani ndio hivyo, yani majukumu ananipa bro, yani baba bwana daftari huku bwana, unaelewa. Ya sasa huyu mkubwa na usubu ndo anakuwa maana yani usubu ndo nimempa majukumu sasa ni kumwangalia mdogo wake. Naelewa maana mdogo wake mwaka huu itakiwa na wela 3, lakini amerudi kutokana na kutokujua kusoma.
Kusoma.
Kwa sasa ndo nimempa.
Kwa hiyo inabidi mkubwa sasa asimamie hiyo, amfundishe hivi ili mradi asogee.
Ya, nikamwambia sasa mama anatakiwa uje ndio play part hii, yani wewe ndo ukae sasa ili mradi mwaka huu uje aende, kwa sababu sio kila mwaka usiba tununue uniform, unaelewa, anatakiwa muende mbele. Yani mwaka huu yani ujue asipoenda basi wewe ujue uniform upate tafuta uwezi. Ah, hamna baba lazima nipate. Nikamwambia sasa ndo unatakiwa upambane mwanangu, unaelewa mkubwa sasa hivi. Ya, kurudi shuleni unahakikisha unakaa hapo na mdogo wako nini, unapekua daftari zake, unamfundisha fundisha nini. Ya, lakini nashukuru Mungu anasimama kweli, tokea nipige pige hizo kelele ile baada ya janga la corona kupita walivyorudi shuleni. Ya, hata mwenyewe sasa hivi anaambiwa matokeo yake soma baya mazuri, na hata huyu mwenyewe mwanangu mwenyewe mkubwa huyu tayari yani bibi yake yani kashaniambia bwana huyu natakiwa baba yani uanze kujipanga.
Saba hiyo.
Tujipange maana ni uhakika kufaulu upo.
Lazima.
Unanielewa? Nikamuuliza kwa nini? Ah, yani mitihani yake tu, kwa sababu mtihani mmoja amepata 100 chini ya 100. Sasa naelewa yani na ana ni marks zile ndogo ndogo anaweza kusema zikamsababisha labda asifaulu.
Sasa kila mtu ana mahitaji yake. Tutazungumzia hili la kuhitaji msaada wa watu, lakini kuna kipindi unasema ni bora nisimame tu nitembee hata nifike sehemu fulani hivi, hata nisipokuja kuwa na kazi na nini.
Ya, kikubwa zaidi utajua ndo iko bro, yani ninachoomba ni kama hivyo ulivyosema, unaelewa kuna misaada nini ya kusaidiwa na mtu nini, lakini kama unavyosema ni kikubwa zaidi vile unavyosimama mwenyewe, hata kama huna hata 100 lakini tayari upo mzima, Unalala unaamka unajishughulisha mwenyewe, unaelewa umekosa leo kesho utapata. Kuliko ni kule kumtumainia mtu, unajua unaelewa huyo mtu naye unamtumainia naye ana majukumu yake. Mwisho wa siku ndio hivyo, jua unaanza kuwapa watu lawama, ndugu, rafiki, unaelewa bro apokei simu yangu, unajua hamna. Kumbe naye ametingwa tu na changamoto zake. Kwa hiyo kikubwa zaidi hapa mimi ninachoomba tu ni kama kuna uwezekano ya nipate msaada, labda nirudi tena tu hospitalini niende nikacheki, kwa sababu miguu yangu mimi inaonekana ni matatizo yake ni yako humu tu, ni katika mifupa huko. Ya kwa hapa kama yani hapa usuba ni mazoezi, madawa tu ya kuchua chua, mazoezi, unaelewa, na kwenda kucheki tena vipimo tena kwa mara pili kuangalia haya magoti yana nini, sababu miguu yangu mimi sio labda imeparalyze, yani imekakamaa, unaelewa. Ya kwa uwezekano labda kufunguka au labda hata kupunguza hata maumivu haya, unawezekano ukawepo bro. Kwa hiyo ninachoomba tu hapa kama kuna uwezekano basi ndio hivyo yani.
Sasa mtu akiona kama hivi ana mawasiliano yako yakoje?
Ya mawasiliano yangu ya simu ya 0689962066, ya 0689962066.
Sawa, kulala kuna changamoto yake. Unajua ukilala tu unaweza kaa labda kuna changamoto nyingine, ukiacha mbali miguu kujipinda, ni kuna changamoto nyingine kwenye mwili labda hivi.
Ya changamoto ipo bro, kwa sababu tayari unajua kitanda, unajua ni usuba akinenepeshi. Yani hapa unajua nimelala kwenye godoro, lakini unajua kama nimelala kwenye mbao bro, mgongo yani mpaka unawaka moto. Sasa nyingine mpaka natoka hadi vidonda kama hivyo ninavyokuambia kwenye magoti, humu mito ninaweka hiyo msuguano suguano, natoka vidonda. Huko kwenye bongo bongo kidonda kwa kinakwenda kinarudi, kinakwenda kinarudi. Ya kwa changamoto ndo kama hivyo bro. Ya kubwa zaidi hapa ndo hivyo tu bwana, nipate tu uwezekano hata labda mahitaji au mengine madogo madogo ya watu waniwezeshe, na kikubwa zaidi ni yuko tu nirudi tena hospitalini ili nisimame.
Vipi mambo ya vyakula nini? Maana saa nyingine inabidi usimame kama wewe, kama baba hivi. Unajua mtu saa nyingine msaada ukizidi sana unasema ah bwana, unaweza ukakataa kumbe una njaa. Hiyo vipi hiyo?
Ya kwa kula bro changamoto, kwa sababu changamoto si ndio hivyo, familia zetu za Kiafrika hizi nyingi au bwana ni zile za hali ya chini. Kwanza msosi wenyewe kutokupata kwa wakati. Ya mpaka imepelekea tayari jioni nime sababu sasa hapo jioni na tatizo tena lingine na vidonda vya tumbo. Unaelewa vidonda vya tumbo hii sijui sasa vimesababishwa labda na mawazo au labda kuto labda kula kwa wakati, unajua. Kwa hiyo kula kwenye changamoto bro, kwa sababu ndo kama hivyo mzee kama hivyo nayatoke azunguke. Ya roba ndo hivyo naongea na brother bwana hivi bwana kuna moja mbili tatu, ah bwana poa nitakucheki, au naongea na rafiki ndo hivi. Yale maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kama ninavyosema bro, yani cha kupewa au cha kumtumainia mtu unajua tofauti na kile unachokimbizana nacho mwenyewe. Sababu hata ratiba yake ndio unakuwa unajipangia wewe mwenyewe unajua. Ya unaweza ukawa unatamia unategemea asubuhi amke labda upate hata kifungua kinywa mpaka mtu jioni aje kukuruzuku. Ya ni mtihani bro.
Umekata tamaa kabisa? Na vipi imani yako kwa Mungu? Ama umejiweka kwa upande gani? Mambo haya Kiswahili ama unaona tu ni maradhi tu haya ya kizungu, pengine nikipata hiyo nikupeleka hospitali tu.
Yani swala la kujikatia tamaa. Da bro, hapana. Yani siwezi kujikatia tamaa na sijajikatia tamaa na wala sijiwazii kujikatia tamaa. Ya, kwa sababu sasa mimi nikate tamaa bro, wanangu itakuwaje sasa? Ya, na imani yangu bro, namshukuru Mungu na imani unajua. Kwa sababu mitihani kama hiyo unajua mikubwa ya maradhi ya kwa mwingine unajua ndio hivyo, nikashajishukuru kashajaribu hata kufanya majaribio mengi sana unajua. Leo mtu anaona maisha yenyewe haelewi afu yani na nikae kitandani unajua au suba, lakini ni sina tukio lolote labda sio amenikuta sio na mavidonge sio nataka nimeze au labda sio na kisu sio ya no, bado namshukuru Mungu na nachomshukuru Mungu zaidi ufahamu nao, yani ufahamu nao ndio hiki ninachokishukuru. Na imani yangu bro ndio hivyo. Sasa hivi namshukuru Mungu tu, hapa wanakujaga watu wananiombea ya wa dini zote ya, kwa sababu Mungu
Hakuna kufikiria kwamba pengine labda ulifanyia mchezo na mshikaji hivi?
ya huwezi jua unajua bro, kwa sababu ukikaa sehemu unajua bwana dunia ijue na mambo mengi bro. Inawezekana labda jua ni usubu hata dagaa tu au unaopika au usubu vitunguu vinavyonukia vile, kuna mwingine bana kwa pendi unajua ya, lakini kusema swala labda sijui nimegombana na mtu au labda sijui kuna mtu labda sijui niko na tatizo naye, hamna bro. Hii ni binadamu tu mwenyewe, kama amefanya hivyo amefanya hivyo, kama ni Mungu basi itakuwa ni Mungu tuna mapenzi yake ya bro.
Naona kuna redio pale, mdundo huo kidogo na unafariji hii. Unapenda kusikiliza vipindi gani, ama unasikiza mziki ama mpira ama ni nini sana sana hii?
Da mi bro bwana napendaga sana simulizi za kwenye redio hizi au bwana ya kipindi fulani TBC walikuwaga na kile kipindi chao kile cha jamvi kile cha asubuhi kile au bwana.
Anakuaga pale Dar es Salaam pale au sio bwana, ya na Mariamu wa Migomba au sio bwana, ya na mjomba Kaboba pale, lakini kile kipindi sasa hivi sikisikii, unajua. Sasa hivi unajua na mama tu station nyingi ni au sio kutafuta tafuta simulizi, mara au sio bwana nimeenda zangu labda Mwanza huko au sio bwana, siku ya Jumapili au sio bwana, ya nasikilizaga matukio tukio fulani. Kwa hiyo ndio hivyo, na mpira huwaga napenda kusikiliza, unajua. Ya mpira bwana, kabla unajua ya timu ya Namungo mimi nilikuwa mshabiki wa Simba. Sasa hivi wajomba na wameingia kazini na tayari sasa nilikuwa
Piga Namungo.
ya sasa hivi unajua nashangilia timu zote hizo Namungo na Simba, lakini sasa siku sasa kama ndo nakutana hiyo sasa ndo nakuwa mtihani.
Umshabikie nani?
Nakuwa mtihani bro, kwa sababu Namungo sasa timu yani kwa sababu ya kambini. Sasa
Na imepanda hadi inacheza kimataifa sasa hivi.
ndo nakwambia ni shughuli ndo hapo sababu sasa walikujaga hapa bwana hapo wapi hapo Mbagala hapo Chamanzi hapo. Sasa walikujaga walichezaga mwa kwanza, mwa pili ile hawajaja wale.
Na wenyewe wamechemka wale. Ulitamani uende kucheck game hivi?
Da bro, kwanza acha tu, kwa sababu gani ile timu ile bro kwanza, yani sio ile yani, ina maana mimi niko pale yani hamna timu kama ile. Yani pale yani tuko yani wenyewe tu tumetoka zetu kazini, kulikuwa na uwanja hapa ndo tutakwenda nacheza cheza usiku bwana, na msimamizi wa timu ile za kipindi kwa sababu alikuwa marehemu Mpemba, anaitwa Sheali. Ya huyo mzee anapenda mpira sana, Mpemba huyo yani.
Sasa na wewe kabla ya hapo ulikuwa unacheza nini hivi mpira?
Ah, mi bro, yani mimi mshabiki tu mimi mpira bro.
Una fani gani nyingine?
Eh?
Una fani gani nyingine?
Ah, mimi bwana, kabla hapo mimi dereva. Unajua ya
Kule kazi ulikuwa unafanya kama dereva.
yani sio kule yani, na kabla hata sijaenda kule, turudi nyuma kidogo, ina maana hapa kwenyewe hapa usi bwana, mimi hapa nilikuwa conductor wa Buguruni Chanika hiyo. Au sio, kuna aisi hapa zilikuwa zinaitwa Kinande. Ya nimepiga sana kazi. Ina maana hiyo sasa kabla hujui sijaenda hata huko Namungo, yani bado niko hapa ndo na danda danda sasa kutafuta nitoke vipi. Ya kwa hapa nilikuwa conductor. Sasa gari zile za Kinande zile huwa zinaamka usiku saa 7, saa 8 zinakwenda machinjioni zinapeleka wana mboga mboga Kariakoo. Kwa ndo pale mimi nilipoanza sasa kujifunza gari. Si unajua madereva analala guest, wewe conductor wewe ndo beti, yani unalala kwenye gari. Kwa hiyo chombo saa nyingine kinajaa nini, dereva haonekani, unaelewa? Kwa hiyo ndo hivyo unaomba nacho Mungu, na usiku si dunia imetulia. Napeleka abiria wanarudi. Kwa ndo hapo ndo nilipoanza kujifunza funza gari hapo mpaka nimejua gari, lakini shida kubwa ilikuwa leseni. Sasa nikasema ngoja nitoke sasa niende zangu mgodini katafute hela nini ili nipate hela. Ehe, nije.
Na ndio bahati mbaya sasa akatokea hayo kutokea.
Ya ndo hivyo, mwisho wa siku Mungu naye aleta la kwake.
Mziki vipi?
Ya mziki.
Sikiliza kidogo.
Ya mziki sasa si ndio chakula chenyewe bro cha mgonjwa.
Ni dawa ni tiba nayo nyingine inasema.
Mziki bro inaponya kwa sababu sasa tena sasa ndio hivyo unakaa hapa peke yako, bi mkubwa yuko nje, wife hayupo hapa, unaelewa, watoto hawapo. Unakaa tu sasa, kila unalofikiria aliji unahesabu pau, yani unaona mzee zimalize, unaenda huku unarudi, unaona ngoja ufungulie redio tu. Yeah.
Ukipona kwa mfano Mungu analeta miujiza yake hapa, unapona hivi, utafanya shughuli gani sasa? Utaanzia wapi?
Yani Mungu kama ameleta hili bro, nimesimama. Yeah, tapigana tu bro, kwa sababu tayari lazima uje ukae chini uangalie sasa unasema unatoka vipi. Unajua maana muda tayari dunia yenyewe imebadilika. Toka 2011 hiyo jua uko chini, ya, matoleo mengi, kazi nyingi, biashara nyingi. Kwa lazima uangalie ujue uplani unachotaka kutoka nacho. Yeah.
Mwanzo maisha angalau yalikuwaje wakati una uko mzima kabisa?
Ya, namshukuru Mungu bro, kwa sababu kama hivyo ninavyokuambia, kwanza hata kipindi hiko kwa tuna maana mimi niko conductor au si bwana, yani si bwana nilikuwa yani si bwana kama mtoto mkubwa hapa nyumbani. Kwa sababu bwana kwa hata kama nitakaa wiki sijaonekana hapa nyumbani, lakini bwana tapiga simu hapo humu au si bwana, yani napiga simu tu bwana, waambie wadogo wasogee hapo nguvu kazi. Kwa akasogea hapo nini, kuna kiroba cha unga bwana, yeye sababu mafuta taa ipelekee bi mkubwa hapo. Ya, kwa hiyo ndio hivyo unajua bro.
Brother, pole sana. Tukumbushe tena ile namba ile.
Ya, hii namba yangu ya simu 0689962066.
Sasa tuonyeshe basi hiyo changamoto ya miguu huko.
Ya, ilikuwa.
Ya sasa huko wakati tunaendelea kupiga picha, nimkumbushe mtazamaji kwamba huyu anaitwa Shaban na amekutana na changamoto kadhaa. Umeona miguu hii yake ilivyo hii. Alikuwa na changamoto ya mgongo hiyo nini, lakini mwisho siku sasa hivi imetumai imeenda hadi kwenye hali hiyo, miguu imepinda hivi, na hapo hapo ndipo ambapo anajisaidia hapo hapo kula hapo hapo. Changamoto ni nyingi kweli kweli. Kwa hiyo kama umeguswa, Shabani anahitaji msaada wako kumpeleka Kwenye vituo vya matibabu zaidi, kwa sababu tangu alivyoenda hospitali miaka hiyo 2011 ugonjwa ulikuwa haujaonekana na hajulikani mpaka sasa hivi. Hapa yeye mwenyewe hajui anaumwa nini, lakini miguu hiyo imepinda na homa, joto na maisha yake si mazuri. Hapa tulipo kwenye nyumba hii, chumba ni kidogo sana, bati lipo karibu hapo, unajua ni kali, joto na hakuna umeme. Ukiangalia tu mazingira hapa kuna changamoto hivi, na mpira huu wake huu wa kujisaidia kwenye haja ndogo, lakini nyingine nayo sasa inatokea hivyo kutokea. Anajitahidi anaoga hapo hapo, lakini maisha yake ni hapo hapo, anatolea tu nje sometimes kupata joto hivi, lakini hii ndio hali halisi ya Shabani. Sisi nafikiri tumemaliza kazi yetu hapa. Chochote umeguswa, unaweza ukamcheck Shabani kwa namba ambayo umetaja hapo, ama ukatucheki tu sisi hapa Instagram Khalid Ali Gangana, ama unaweza ukatext kule kwenye Gangana Info Channel, ama ukitoa comment pia tutapita nayo hapo, tutaweza kukuelekeza zaidi. Chanika nguvu kazi. Shabani bwana, kila la heri sana brother, na Mungu akubariki sana.
Aisee, nashukuru sana bro. Ya, Mungu akubariki bwana brother Gangana.
Sawa, shukrani sana.
Naomba kumbe Gangana.
Ulikuwa hujanishtukia.
Unajua sauti, unajua sasa kasema sasa mjomba usi ndio Jumapili namsikilizaga basi.
Kule TBC eh?
Unajua sasa bwana poa bwana, Mungu akubariki bro.
Mshikaji alikuwa hajanishtukia kama ndo Gangana.
Unajua kuna siku moja hapa alikujaga na Salome au sio bwana, na alikujaga na timu hapa, mtoto wa mzee Mgoa.
Timu Mgoa.
Timu Mgoa au sio bwana. Sasa mimi nilikuwa namsikia tu kwenye redio, lakini sasa alipokuja baba na ongea yake yule sasa msela msela. Da, poa bwana brother Gangana bwana.
Haya, poa poa, amekumbusha anafanya kipindi Jumapili kule TBC FM, unaweza kusikiliza saa 6 mpaka saa 9. Lakini hapa tupo Gangana Info Channel. Shukrani sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.